Namtaka mwanangu Karobo, namtaka mwanangu Karobo, namtaka mwanangu Karobo.
Usijifanye una hasira sana Mama Karobo, na usijifanye una uchungu sana kuhusu mtoto kupotea. Wewe ni mnafiki tu. Sawa, ni binti yako, lakini sio kwamba wewe unaumia yeye kupotea. Huo ni uongo, macho yako yanajidhihirisha kwamba wewe ni mwongo. Nasema hivyo nina uhakika, kwa sababu ungekuwa na roho ya huruma Mama Karobo, usingenishauri mimi nimtoe mamangu kafara. Hiyo ni roho ngumu, na ndio maana nasema wewe ni mnafiki, huumii chochote kuhusu mtoto wako kupotea.
Hii ni damu yangu baba Karobo, hii ni damu yangu. Alafu kitu kingine, usiniambie swala la mama yako. Tunaongea mada kuhusu binti yangu, umenielewa wewe? Alafu umeshakataa kuchinja. Mimi ninachohitaji ni binti yangu Karobo.
Unamtaka binti yako? Aya, mchukue. Mchukue sasa.
Mume wangu, mimi nimemtafuta kila kona, kila pande mwanangu Karobo, lakini sijamuona. Yaani kwa sasa hivi inapaswa letu liwe moja. Mimi na wewe mume wangu tumuombe mtoto ili aweze kutoka salama katika ule msitu. Sasa mbona naongea mwenyewe mume wangu? Kimya yako unamaanisha nini? Basi ngoja mimi nikamtafute mume wangu.
Mama Karobo, kaa hapa hapa nyumbani, mtoto atarudi. Lakini kama hutonisikiliza, wewe nenda kazurule. Ukichoka utarudi. Mimi na imani ukirudi mtoto utamkuta hapa. Sina imani kwamba mwanangu atadhurika huko aliko.
Unajifanya una imani sio? Sasa kama ungekuwa na imani, si hiyo imani yako isingekunyanyua katika hicho kiti? Mlemavu mkubwa wewe.
Swala la kuwa na imani mimi hiyo haikuhusu. Ila imani yangu itaniponya. Mimi na imani mwanangu atarudi na atakuja na dawa itanitibu hii miguu. Hapo ndo utajua imani yangu iko wapi.
Ndio. Aya, mimi naondoka. Naenda kumtafuta binti yangu.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Nashukuru kwa chai yako tamu. Chini kazi, muda umeenda sana. Baadaye tena.
Okay, bye. Take care.
Okay. Right.
Halo. Uliniambia mume wangu akitoka nikwambie. Kashatoka. Aya, njoo. Nakupenda sana wewe mwanaume.
Sawa mrembo, nakuja sasa hivi.
Aya.
Ina maana mimi unipende, si ndio? Na unampenda huyo boya wako ambaye ulimwambia mume wangu ametoka njoo. Haya. Tuone msevu nani?
Nionyeshe. Mwizi. Ina maana unakubali mwizi wa kuiba, si ndio? Sasa umeliona lile panga? Nataka nimuue huyo mwizi. Sasa nataka umpigie simu na sitaki muonyeshe dalili yoyote ile kama mimi nipo hapa. Piga simu. Piga simu.
Nitamwambia nini?
Umwambie hawahi kufika, kwa sababu mume wangu leo anaweza akawahi kurudi kazini.
Alo.
Yes, hello.
Uwai, alafu kabla mume wangu hajarudi.
Oh, ndo niko njiani nakuja baby. Hey, hello.
Kaka, upo wapi?
Kuna sehemu nipo, kwani kuna shida?
Hakuna shida,
Lakini lile dili.
limetiki
Lakini natakiwa
ndani ya dakika 10 tu tumeshafika.
la sivyo.
Tutazikosa zile pesa.
Ni kweli?
Ndiyo kaka,
Sawa, uko wapi?
nipo hapa kwa Kizimu.
Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Itakuwa amefika. Nenda kufungulia gate.
Hapana mume wangu. Huwa akija anaingia moja kwa moja hadi ndani.
Haya, ipokee simu. Ipokee simu.
Baby. Samani, nimepata dharura. Kuna dili nimelipata. Hili dili ni la pesa kubwa sana, kwa hiyo nitachukua siku 2. Baada ya kurudi tutamalizana.
Sawa.
Siku mbili. Si amesema baada ya siku mbili atakuwa anakuja hapa. Sasa nitamsubiri baada ya siku mbili alizosema. Nataka nimuue mwizi wangu kwa mikono yangu hii miwili. Na ole wako umwambie chochote kile kuhusu hili. Na kama akistukia ndivyo, yani ukimwambia itakuwa wewe pamoja na mama yako.
Faseni. Faseni.
Naomba usinifikirie vibaya, nimeshindwa kabisa kuzuia hisia zangu. Nakupenda.
Hivi mapenzi ya kweli bado yapo? Mbona mke wangu anifanyia haya? Da,
Mume wangu, umekuwa kimya tangu jana na uliniambia kuwa ukirudi kuna kitu utanionyesha. Mpaka sasa upo kimya na hujaniambia chochote kile. Ukimya wako unanitisha. Mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamehe? Nikusamehe, umenikosea nini? Labda mimi ndo nikuombe msamaha. Nisamehe mke wangu kama nimekosea.
Mume wangu, ni kweli sikwenda hospitali, na hata yule nilokupa uongee naye sio daktari. Nilikudanganya. Nimetambua makosa yangu na ndio maana nahitaji msamaha wako. Wewe ni mwanaume ambaye unanivumilia kwenye kila hali, licha ya mapungufu na madhaifu niliyokuwa nayo, lakini bado umesimama kunipenda. Mimi ni mwanamke mkosefu sana, naomba unisamehe. Naongea kutoka ndani ya moyo wangu, naona kila kitu kwangu kimekwenda vibaya, ni kwa sababu nimekukosea wewe mume wangu. Mimi ni mwanamke ambaye najionea aibu mwenyewe kutokana na vitu ninavyokufanyia mume wangu.
Ni bora ulivyosema ukweli, kwa sababu hadi ushahidi kwenye simu yangu ninao. Kwa hiyo kama ungeendelea kunidanganya, ningekuonesha kwa ushahidi. Mbona anazungumza ukweli? Itakuwa anamaanisha kweli anahitaji msamaha. Mbona yupo serious hivi? Bo, lakini sihitaji kumsamehe haraka haraka hivi. Ngoja kwanza ni challenge.
Hodi. Hodi. Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Kaka, kilichonileta hapa, nimesikia kuwa Karobo ameenda kwenye ule msitu wa kale, na ninakumbuka alikuja nyumbani kwangu akaniambia, anti, naomba tuende kwenye ule msitu wa kale. Mimi nikamwambia anti yangu, umechanganyikiwa, ule msitu haruhusiwi kuingia mtu yoyote ambaye hana tiba au sio mganga, na kinachoniumiza zaidi anafanya yoyote, anasema anataka wewe upone. Nikamwambia na mimi yule ni kaka yangu, embu usiende mwanangu, subiri kwanza nitafute watu wataingia kwenye ule msitu. Nikampa 5,000 kisha nikamwambia rudi nyumbani. Sasa ndo nasikia hizo habari, imebidi nifunge safari nije hapa nyumbani kuhakikisha.
We mtoto amekuja kwako na hata siku moja hajawahi kufika kwako, alafu tena unamruhusu arudi nyumbani peke yake. Kwa nini usingekuja naye? Atapona kweli sasa huko? Atapona dada?
Kaka, mimi mwenyewe nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe, na kipindi namwambia arudi nilijua kabisa atapakumbuka kwa sababu Karobo ni mtoto mwenye akili sana.
Kwa hiyo Umekuja kuniambia hicho tu? Unajielewa? Badala ya kunyosha moja kwa moja, tayari umeshaambiwa kwamba kaenda kwenye msitu. Uende kwenye msitu umwahi kabla hajafika, unanyosha huku. Huku ndo kuna msaada. Na huyu ni nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Nupti.
Bidada, umeshindwa kumshauri mwenzako kwamba binti ameelekea porini, kwenye msitu unaotisha, msitu unaoogopwa na watu wote, alafu mnaongozana kuja hapa kwangu. Mimi ni mzima. Je, huyo mtoto alienda kwenye hilo pori atapona? Umeshindwa kumshauri kabisa.
Hapana Bakarobo, tulikuja kumwangalia kwanza, kwa sababu mtu anaweza tu akasema neno kwa uvumi tu, kapotea sio kaenda, kumbe si kweli. Kwa hiyo tumekuja kumwangalia tuhakikishe kama hayupo, tunaenda kumwangalia, wala hamna shida.
Dada, nikuombe, simama na rafiki yako, nendeni mkamwangalie kwenye hilo pori. Yaani mkifika kabla ya kuingia kwenye hilo pori na hamjamuona, mgeuke, msiingie. Lengo na madhumuni, pengine na yeye akifika karibu na hilo pori anaweza akaogopa, akasimama akakosa mwelekeo, na mkimkuta amesimama basi njoeni naye, na hata mama yake ameelekea huko huko.
Lakini kaka, nilikuwa naomba uniwie radhi. Nilikuja haraka haraka ili nije nithibitishe kama mtoto kweli hayupo.
Hayo yameisha, simameni, mnachelewa. Sijui dada langu likoje, ili halijiongezi kabisa.
Kizibo. Kwa hili shoga yangu utanisamehe. Mimi siwezi kwenda kwenye ule msitu. Yaani ule msitu ukisogelea tu mauzauza kibao. Leo hii twende hadi hapana, kwa kweli. Utanisamehe kwa hilo shoga yangu. Mimi nenda tu, afu chochote kilichoendelea utaniambia, lakini kukupeleka mimi siwezi kukupeleka.
Sasa shoga yangu, wewe unakuwa urafiki wa namna gani eh? Kwenye raha tuko wote tunasherehekea, kwenye matatizo unaniacha peke yangu. Nimekuomba twende tu tuongozane twende tukamsaidia anti yangu. Kwani kibaya ni kipi hapo? Mimi siwezi kwenda kule peke yangu, na wewe ndo rafiki yangu. Naomba nisaidie basi.
Shida sio kwenda, shida ni yale mauzauza ya kule. Mwenyewe unayajua. Na jamani, mtoto mbona ana kiranga?
Usiseme hivyo Nupti tafadhali. Yule ni anti yangu na hana kiranga kama unavyosema wewe. Umesikia? Lakini anafanya yote hayo kwa sababu ya baba yake. Anapitia magumu na maumivu. Hapendi kuona hali ya baba yake. Na ndio maana anafanya haya yote. Na usiseme hivyo. Hamna mtu anapenda kupitia shida wala maumivu. Yeye ni mtoto mdogo. Kaondoka hapa kwenda kwenye huo msitu kwa ajili ya kumsaidia baba yake. Na amevaa ujasiri. Kwa nini sisi watu wazima tushindwe? Twende bwana, usifanye hivyo.
Sawa Kizibo, nitakupeleka ili tu udugu wetu usiishi.
Sawa, yani wewe ndo ndugu wangu unayekujua. Tuwahi haraka kabla hajaingia kwenye huo msitu.
Pete, naingia katika huu msitu, naomba unisaidie niweze kumsaidia baba yangu.
Karobo, usiende kwenye huo msitu. Kuna mipaka baina yetu na huo msitu. Hatutaweza kukusaidia. Hivyo usiende, utakufa.
Nitakufa. Ninachokitaka ni dawa ili baba yangu aweze kupona. Lolote na liwe, potelea mbali, naenda.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika.
Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,